I greet you in the most precious name of our Lord Jesus Christ,
Mwasalimu kwa jina la thamani sana la Bwana wetu Yesu Kristo,
the name which is above all names,
jina ambalo liko juu ya majina yote
and the name by which we are saved.
na jina ambalo kwalo twaokolewa.
The Bible says, every knee shall bow
Biblia inasema kila goti litapigwa
and every tongue confess
na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
that Jesus is Lord. So this morning,
Kwa hivyo asubuhi hii ya leo,
by the grace of God, we are going to have a message.
kwa neema za Mungu tutakuwa na ujumbe.
Today is August the 20th in the year 2020.
Leo hii ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2020,
And we know that with every passing day,
na tunajua kwa kila siku ambayo inapita
the rapture draws closer,
kunyakuliwa kwa bibi harusi kunakaribia,
and that is our great hope,
na hiyo ndio tumaini letu kuu,
that one of these days we are going to be raptured out of this earth,
ya kwamba moja siku hizi tutanyakuliwa tuondoke dunia hii,
and all our troubles will come to a sudden end.
na shida zetu zote mara moja zitafikia mwisho.
And God has revealed the rapturing faith.
Na Mungu amefunua hii imani ya unyakuzi.
The prophet said,
Nabii anasema
rapturing faith is lying in the tapes.
imani hii ya kunyakuliwa iko katika kanda,
But you see, the tapes are only a medium
lakini kanda ni njia tu ambayo imetumika
to convey the message to us.
ili ituletee ujumbe kwetu sisi,
The tapes are not going to be raptured.
lakini hizo kanda haziwezi kunyakuliwa.
It is we who are going to be raptured.
Sisi ndio tutanyakuliwa.
So that rapturing faith
Kwa hivyo imani hii ya unyakuzi
ultimately must come into our hearts.
ni lazima iingie kwenye nafsi zetu.
That is why we are here today.
Ndiposa tuko hapa siku hii ya leo.
Shall we pray before we get started?
Tuombe kabla tuanze.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, this morning once again, Father, it is our joy to give you the glory and the honor, to magnify your name because you are the King of Kings and the Lord of Lords. You have given us another opportunity, Father, to come here and see the Holy Spirit unfold the word to our hearts, because we need, Father, this revelation in order to come to that rapturing faith. This is the age of the rapture. That rapturing faith you said in the prophet is lying in the tapes, but then we know that the Holy Spirit was to come around and quicken that word in our hearts so that indeed we become the rapture and we walk with you like Enoch did, Father. And then finally our bodies are going to be changed so that we can travel to the other dimension, so that we can have dimension travel. We give you the glory and the honor, Lord. I ask you to minister to every heart, minister to every brother and every sister. You can see, Father, the desires which are in our hearts. And the Bible says that you grant the desires of our hearts. Grant the desires of every one of us, those who are here and those who are at home or at work or wherever they are listening to this broadcast, or those who are going to be listening to it later. I want to ask you, Father, to minister to the needs which are in their hearts. Destroy the works of the enemy against your work. Destroy the work of Satan against your children, Father. And let victory, Father, be the portion of every child of God. We submit ourselves to you, Father. We ask you to have thine own way, have the oversight and the leading and the preeminences. For we pray in the name of Jesus Christ. Amen. We are going to read our Bibles in the book of Isaiah chapter 7
Tutasoma Biblia zetu Isaya 7
and from verses 10 to 14.
kuanzia 10 mpaka 14.
All right. Isaiah 7, 10 to 14. I'm going to read and then our brother is going to read afterwards. So the Bible says, those who are able to stand can stand in honor of the word of God.
Wale ambao wanaweza kusimama wanaweza kusimama kuheshimu neno la Mungu.
So the Bible says, moreover, the Lord spake again unto Ahaz. Ahaz was a king in Judah, saying, ask thee a sign of the Lord thy God. Ask it either in the depth or in the height above. The depth means the sea. But Ahaz said, I will not ask, neither will I tempt the Lord.
And he said, "Hear ye now, O house of David, is it a small thing for you to weary men, but will you weary my God also? Therefore, the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel."
Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno ndogo kwenyu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Na kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli.
May the Lord add blessings to the reading of his word.
Bwana ongeze baraka kwa kusoma kwa neno.
We may just sit.
Mnaweza kuketi.
And this morning, by the grace of God,
Asubuhi hii ya leo kwa neema za Mungu
we want to talk about the Bride of Christ is the final and super sign.
tunataka kuongea kwamba bibi harusi wa Kristo ndiye ishara ya mwisho na ishara ya kipekee, ishara kuu.
Ishara kuu. The Bride of Christ is the final and super sign.
Bibi harusi ndiye ishara ya mwisho na ishara kuu.
Yeah, that is it. So now we are talking about two things here.
Sasa hapa tunaongea juu ya mambo mawili.
We are talking about the final sign
Tunaongea kuhusu ishara ya mwisho
that this world is going to see before the Gentile dispensation comes to a close.
ile dunia hii itaona kabla wakati
Mataifa.
wa mataifa kuisha.
Brother Branham preached a message
Ndugu wetu Branham alihubiri ujumbe
which he called the beginning and the ending of the Gentile dispensation.
ambao aliita kuanza na kuisha kwa wakati huu wa watu wa mataifa.
But of course, we have the times of the Gentiles,
Lakini tuko na wakati wa mataifa,
and that is in political leadership.
na hiyo ni kulingana na uongozi wa kisiasa.
From the time of Nebuchadnezzar,
Kwa sababu wakati wa Nebukadneza,
when Jerusalem was destroyed
wakati Jerusalem iliharibiwa
and Babylon became the head of gold,
na Babylon ikawa ndio inatawala
to the time of the tribulation,
mpaka wakati wa dhiki kuu,
that has been the times of the Gentiles.
hizo ndizo nyakati za mataifa.
But then we have the fullness of the Gentiles.
Lakini tuko na ukamilifu wa mataifa.
The fullness of the Gentiles
Ukamilifu wa watu wa mataifa
is a period within the times of the Gentiles.
ni wakati ndani ya nyakati hizo za mataifa.
Because the fullness of the Gentiles
Kwa sababu ukamilifu wa watu wa mataifa
is the church ages
ni nyakati za makanisa,
where God has been saving a Gentile people for his name.
mahali Mungu amekuwa akiokoa watu wa mataifa kwa sababu ya neno lake, na amekuwa akifanya hivyo
And he has been doing that within the times of the Gentiles.
katika nyakati hizo za mataifa.
And of course, I have said that the times of the Gentiles is politics.
Na ninasema nyakati hizo za mataifa ni siasa.
These are the four world empires
Hizi ni falme zile nne za dunia
which have been ruling from the time of Nebuchadnezzar.
ambazo zimekuwa zikitawala tangu wakati wa Nebukadneza.
So we are talking about the final sign,
Kwa hivyo tunaongea juu ya ishara ya mwisho,
a spiritual sign that the Gentile world is going to see.
ishara ya mwisho ya kiroho ambao dunia hii ya mataifa wataona.
And it also happens to be the super sign,
Na pia inakuwa hiyo ndio ile ishara kuu,
because you cannot have something greater than something spiritual, which God is doing.
kwa sababu hatuwezi kuwa na kitu kuu kuliko kitu cha kiroho ambacho Mungu anafanya.
And the prophet of Malachi 4 says,
Na nabii wa Malaki 4 anasema
the people of the world have always wanted to have a super sign.
ya kwamba watu wa dunia hii wakati wote wametaka kuona hiyo ishara kuu,
But the super sign that the people of the world have made for themselves
lakini ishara hii kuu ambayo watu wa dunia wamejitengenezea
has always been a failure.
wakati wote imekuwa sio hiyo,
Because anything which has not been wrought by God has no foundation.
kwa sababu kitu chochote ambacho hakijaletwa na Mungu hakina msingi.
They wanted to have a super sign in the time of Nimrod.
Walitaka kuwa na ishara hii kuu wakati wa Nimrod,
He conquered the other nations.
akapiga akashinda mataifa zote.
He was the first man to learn the art of war.
Yeye ndio alikuwa mwanaume wa kwanza kujifunza mambo ya vita,
And he wanted to have a tower which reached to heaven.
na alitaka kuwa na mnara mkuu sana ambao utafika mbinguni.
He wanted to be a super sign among the people.
Alitaka kuleta ishara kuu baina ya watu,
But that came to naught because it was scattered by God.
lakini jambo hilo lilifikia mwisho kwa sababu Mungu aliharibu.
He was trying to unite the people
Alikuwa anajaribu kuunganisha watu
outside of the program of God,
nje ya mpango wa Mungu,
which was a shadow of the Antichrist in the last days,
na hiyo ilikuwa ni kivuli cha mpinga Kristo wakati huu wa mwisho,
bringing the world together outside of Jesus Christ.
kuleta dunia pamoja nje ya Yesu Kristo.
That is why the Bible tells us the tares are being bundled now.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba makapi yanakusanywa sasa,
They are being bound together
magugu yanakusanywa, yanafungwa pamoja
in a super organization called the World Council of Churches.
na kikundi hiki kikuu cha muungano wa makanisa,
They are being bound in there
wanafunganishwa, wanawekwa hapo
for burning at a later date.
kwa sababu ya kuchomwa wakati mwingine.
We had people like Napoleon.
Tuna watu kama Napoleon,
He conquered much of Europe in his day.
wakati wake huko Uingereza, huko kwa wazungu alipiga mataifa nyingi.
He was going to be a super sign,
Alitaka kuwa ishara kuu, lakini alikufa akiwa mrefi.
but he died a drunkard. We had Adolf Hitler.
Tulikuwa na Adolf Hitler,
He wanted to have a super race.
alitaka kuwa na ukoo ambao ulikuwa wa juu zaidi.
He was trying to breed a super race in Germany,
Alikuwa anajaribu kuleta ukoo wa juu sana huko Ujerumani,
but he died. He came to a mysterious end
lakini alifikia mwisho akakufa tu hivyo kisirisiri,
because there is no person
kwa sababu hakuna mtu
who can be a success outside of Jesus Christ.
ambaye anaweza kufaulu nje ya Yesu Kristo.
It might appear that he is a success for a time,
Anaweza kuonekana kwa wakati ni kama amefaulu,
but eventually it comes to naught because God is not in it.
lakini baadaye jambo hilo linakuwa ni bure kabisa tu kwa sababu Mungu hako kwenye jambo hilo.
Man has always wanted to have super things.
Binadamu ametaka wakati wote kuwa na mambo makuu.
That is why when they built the ship Titanic,
Ndiposa wakati walijenga ile meli kuu, ile ilikuwa inaitwa Titanic,
it was the biggest ship, I suppose, in the history of the world.
ilikuwa ndio meli kubwa sana katika historia ya dunia.
And they said it was unsinkable. That is what they said.
Na wakasema ya kwamba haiwezi kuzama,
And they were very sacrilegious.
na wakajitokuwa wamejitolea sana,
No, kunyima Mungu heshima.
na wakanyima Mungu heshima sana, wakanyima Mungu heshima
Sacrilege. Because they said that not even God could sink the Titanic.
kwa sababu walisema mpaka Mungu mwenyewe hawezi kuzamisha hiyo meli.
And the ship sank on the first journey
Na meli hiyo ilizama katika safari yake ya kwanza, kuonyesha ya kwamba Mungu ndiye anatawala mambo yote.
to show that God is the one who is in charge. And when you look at the society today,
Na ukiangalia wa binadamu wakati huu wa leo,
the people of this world are trying to make everything super.
watu wa dunia hii wanajaribu kufanya mambo yote kuwa makuu.
They want to have super companies.
Wanataka kuwa na makampuni ambayo ni makuu.
Many times they are called mega. If something is very big, it is even called mega.
Kama kitu ni kubwa kinaitwa mega, kuonyesha ni kubwa zaidi ya zingine.
Sometimes companies merge because they want to have a super company.
Saa zingine makampuni zinaungana pamoja ili zifanye kuzikue kampuni kuu.
It is the age of supermarkets.
Ni wakati wa duka hizi kubwa,
It is the age of superpower nations.
ni wakati wa mataifa ambayo yako na nguvu za hali ya juu sana.
It is the age of superstar athletes,
Ni wakati wa ambapo kuna wanariadha ambao ni wakuu,
sportsmen who are super.
watu wa michezo ambao ni wakuu sana,
And we have super entertainers like musicians and the others.
na tuko na watu wa kutumbuiza wale wengine kama waimbaji na wengine wakuu.
And all those are superstars and super signs that people are following,
Na hizi zote ni ishara kuu ambazo watu wanafuata,
but they are outside of Jesus Christ.
lakini wako nje ya Yesu Kristo.
It is what the world can offer.
Hivyo ndivyo tu ndio dunia inaweza kuonyesha.
It is what Satan can offer.
Hiyo ndio shetani anaweza kuonyesha,
It has nothing to do with our Lord Jesus Christ.
lakini haina jambo lolote kuhusiana na Bwana wetu Yesu Kristo.
This is the age of mega churches.
Huu ni wakati wa makanisa makuu.
Every denomination is trying to outdo the other.
Kila dini inajaribu kushinda ile nyingine.
It's like a competition to show who is going to have the greatest church.
Ni kama mashindano ya kuonyesha nani atakuwa na kanisa kuu kuliko yule mwingine.
And out of this,
Na nje ya hayo
they are From this rather, there is going to be a super organization in the world.
Na kutoka kwa hii kutakuwa na muungano mkuu zaidi katika hapa duniani.
The World Council of Churches,
Muungano wa makanisa ya hapa duniani,
where all the denominations are going to be lumped together
mahali dini zote zitakusanyika ziwekwe pamoja
in order to receive the mark of the beast.
ili waweze kupokea ile alama ya mnyama,
Because those are achievements outside of our Lord Jesus Christ.
kwa sababu hawa ni maafikio ambayo wamepata nje ya neno, nje ya Yesu Kristo.
Those are not genuine achievements.
Hayo si mambo ambayo wamejitwalia kwa njia ambayo ni halisi, si mafanikio ya kweli.
Si mafanikio ya kweli. These are man-made things.
Haya ni mambo ambayo yametengenezwa na binadamu, na shida ni kwamba
And the trouble is, whenever man does anything for himself,
wakati binadamu anajifanyia kitu kwa sababu yake,
he gets the pride of life
yeye anakuwa na kiburi cha maisha kwa sababu ya mafanikio hayo.
because of the achievements. That is why Nebuchadnezzar, when he was on the porch,
Ndiposa Nebukadneza wakati alikuwa kwa kiti,
no, he was on the veranda of his house,
wakati alikuwa kwa nyumba yake hapo juu,
he looked around at the city of Babylon,
aliangalia mji huo wa Babylon
and he lifted himself in his heart.
na akajiinua moyoni mwake
And he said, I have built this city by my power.
na akasema, nimejenga mji huu kwa nguvu zangu.
That is the moment now God was going to abase him.
Wakati huo ndio Mungu sasa alikuwa amweke chini,
And he was given the heart of an animal for 7 years.
na akapewa roho wa mnyama kwa miaka 7.
He was taken from the throne into the wilderness for 7 years.
Akatolewa kwenye ufalme wake akapelekwa kule nyikani kwa miaka 7,
Because God wanted him to acknowledge
kwa sababu Mungu alitaka agundue ya
at the end of those years
kwamba mwisho wa miaka hiyo,
that the Almighty God is the only true king.
ya kwamba Mungu mwenye nguvu ndiye mfalme tu wa ukweli.
So you can see what happens is that when man has his achievements,
Kwa hivyo unaweza kuona vile inafanyika, mtu akifikia mambo fulani anajiinua na kuwa na kiburi,
he gets lifted up. And he wants to take all the credit on all the glory.
na anataka sifa zote na utukufu zimrudie yeye.
That is why when Uzziah became very prosperous,
Ndiposa wakati Uzia alipata utajiri mkubwa sana, alifanikiwa sana,
alifanikiwa sana. He had been the king of Judah for 52 years,
alikuwa mfalme wa Juda kwa miaka 52,
but he made a very serious mistake
lakini alifanya kosa kuu sana
when he decided that just because he had been prosperous as a king,
wakati aliamua ya kwamba kwa sababu amestawi sana kama mfalme,
he could now invade the office of a priest and carry out priestly duties.
ya kwamba sasa angeingilia ofisi ya kuhani ili afanye kazi ya ukuhani, na hiyo haikuwa ni kazi yake.
Yet that was not his work. He was not a Levite.
Yeye hakuwa Mlawi,
He was from the tribe of Judah.
yeye alikuwa kutoka kabila la Juda.
Kingship was to Judah,
Ufalme ulikuwa ni wa upande wa ukoo wa Juda,
but the duties of a priest had to come from the tribe of Levite.
lakini makuhani walikuwa watoka katika kabila la Lawi.
The Levites were given that work of the tabernacle.
Lawi ndio walikuwa wamepewa hiyo kazi ya ukuhani katika madhabahu.
But this man decided just because he was very prosperous as a king,
Lakini mtu huyu akaamua, kwa sababu amefaulu sana, amestawi sana kama mfalme,
he could now invade the office of a priest without any consequences.
ya kwamba sasa angeingilia ofisi ya kuhani bila kujali.
But because God does not change his mind about his word,
Lakini kwa sababu Mungu habadilishi nia yake kuhusu kazi yake, wakati alifanya hivyo,
when he did that, a group of priests came to correct him.
kikundi cha makuhani wakakuja kumweka laini,
But because of the pride which was in his heart,
lakini kwa sababu ya kiburi ambacho kilikuwa kwenye moyo wake, yeye hangekubali kurekebishwa,
he would not take correction. And then God struck him with leprosy,
na Mungu akampiga na ugonjwa wa ukoma,
and that was judgment coming down upon him.
na hiyo ilikuwa ni hukumu ikishuka ikija juu yake,
And he was separated from the rest of the people until his death.
na akatenganishwa na watu wengine mpaka wakati alikufa.
Because no matter how prosperous you are
Kwa sababu haijalishi umestawi namna gani
and how great achievements you have,
na yale mambo makuu ambayo umejitwalia, ni lazima ubaki katika sehemu yako, na ni lazima uheshimu neno la Mungu,
you must remain in your position. You must honor the word of God, because God does not change his mind about his word.
kwa sababu Mungu habadilishi nia yake kuhusu kazi yake.
And we had better know that even in the message of this hour.
Na ni afadhali tujue hivyo hata katika ujumbe huu wa wakati huu, ya kwamba Mungu habadilishi nia yake.
God does not change his mind. If it is not the will of God for a believer to have a television in his house,
Kama si mapenzi ya Mungu mwaminio kuwa na TV kwa nyumba,
because a television Set in the house of a believer
Kwa sababu TV ikiwa katika nyumba ya mwaminio
brings a lot of moral pollution
inaleta mambo mengi ambayo ni ya kuharibu tabia
and destroys the environment at home,
na inaharibu mazingira hapo nyumbani,
such that even having a family altar
hivi ya kwamba hata kuwa na madhabahu ya nyumba
and having access to God becomes difficult.
na njia ya kumwendea Mungu inakuwa ngumu.
If that is the way God views it,
Kama hivyo ndivyo Mungu anaitazama,
He will never come to a day
hakuna siku moja itakuja
where He decides it is okay to have one in the house.
mahali ya kwamba ataona ni vizuri tu mtu awe na mmoja nyumbani kwake.
I know there are many people in the message who have them,
Ninajua kuna watu wengi kwenye ujumbe ambao wako nazo,
but it is a permissive will of God.
lakini hiyo ni mapenzi ya kukubalia ya Mungu, ya kuruhusiwa ya Mungu.
Ya kuruhusiwa. But the believer always seeks to walk in the perfect will of God.
Lakini mwaminio wakati wote anatafuta kuenenda katika mapenzi makamilifu ya Mungu.
And the only way you can please God
Na njia tu ambayo unaweza kumpendeza Mungu
is when you walk according to His will.
ni wakati unatembea kulingana na mapenzi yake.
The true gospel of Jesus Christ
Imani ya ukweli ya Yesu Kristo haina umaarufu.
is not popular. Umaarufu. It is a narrow way,
Ni njia ile ambayo ni nyembamba,
and the gate is narrow that leads to heaven.
na njia ni nyembamba ile ambayo inaelekea mbinguni.
And that is why not many, many people like that way.
Na diposa sio watu wengi wanapenda hiyo njia.
And the prophet talks consistently about the Lord's despised few.
Na nabii anafunza wakati wote kuhusu wale ambao wadogo ambao wamechaguliwa,
Wanadharauliwa. The Lord's despised few.
wanadharauliwa, wale ambao wamedharauliwa kwa sababu ya Bwana.
And they are not many.
Na nabii anasema si wengi, ni kundi ndogo tu.
It is just a little flock. People want to take the popular things of this world.
Watu wanataka kuchukua mambo ambayo ni maarufu ya hapa duniani, lakini kwako wewe na mimi ili tumpendeze Mungu
But for you and I to please God, we have to walk according to the word of God, which is a narrow way.
ni lazima tutembee kulingana na neno la Mungu ambalo ni ile njia nyembamba.
And we must not be hearers of the law only.
Na ni lazima tusikue tu wasikizaji wa sheria tu, lakini lazima tuwe watendaji wa sheria.
We must be doers of the law. The Pharisees used to say what Moses had said,
Mafarisayo walikuwa wanasema vile Musa alikuwa amesema,
but they never obeyed the law of Moses one bit.
lakini hawakuwa wanatii sheria ya Musa hata kidogo.
So let us not fall into that trap of the Pharisees,
Kwa hivyo tusiingie kwenye mtego huu wa Farisayo, mahali ambapo tunakubaliana na ujumbe
where we acknowledge the message and we say that the prophet has sent us, or rather God has sent us a prophet,
na tunasema ya kwamba Mungu ametutumia nabii
and the message is okay, the message is good,
na ujumbe ni mzuri,
but then we fail to obey and heed the message
lakini tunakosa kwa kutii na kufanya yale ambayo ujumbe huo umetuambia
and walk according to the precepts of God which are revealed in the message.
na kutembea kulingana na neno la Mungu ambalo tumefunuliwa kwenye ujumbe.
So in this world today where people are looking for super things,
Kwa hivyo katika dunia hii, siku hii ya leo ambayo watu wanaangalia mambo makuu,
finally the people of this world are going to have a superman.
mwisho watu wa dunia hii watakuwa na ishara ya juu.
Because when the denominations come together in a super organization,
Kwa sababu wakati dini zote zitakuja pamoja katika muungano mkuu,
there is a man who is going to be unveiled as the head of those denominations.
kutakuwa na mtu ambaye atainuka akiwa kiongozi wa hizo dini,
And the people who come into that super organization,
na watu wenye watakuja kwenye kikundi hiki kikuu
which we call the Ecumenical Council,
ambao tunaita muungano wa makanisa yote ya dunia, chama cha muungano wa makanisa.
the World Council of Churches, those people are going to worship this man of sin when he is unveiled.
Watu hao wataabudu mtu huyu wakati atafunuliwa.
He is going to be the superman.
Atakuwa ni mtu ambaye atakuwa wa juu zaidi.
He is going to be Satan incarnate on the face of the earth.
Atakuwa ni shetani amejivika mwili katika uso huu wa dunia.
We have a false prophet who sits on seven hills.
Tuko na nabii wa uongo ambaye anaketi katika milima saba.
Today he is a false prophet.
Siku hii ya leo ni nabii wa uongo,
When the bride of Jesus Christ is raptured,
lakini wakati bibi harusi wa Yesu Kristo atanyakuliwa,
the demons which operate in the false prophet,
mapepo ambayo yanafanya kazi katika nabii huu wa uongo,
giving false doctrines all the time and giving false prophecies,
ikipeana mafundisho ya uongo na maunabii za uongo wakati wote,
those demons will go out
hizo pepo zitatoka
and they'll make a way for Lucifer himself
na zitatengeneza njia Shetani mwenyewe, mfalme wa mapepo, mfalme wa shimo ambalo halina mwisho,
the king of demons, the king of the bottomless pit, to come into that false prophet,
ili aje kwa nabii huo wa uongo,
and then he is going to be called the beast.
na kutoka hapo ataitwa mnyama.
He is going to be the superman that the world has been looking for.
Atakuwa ndiye mwanaume ambaye atakuwa juu zaidi ambaye dunia inatazamia,
And he is going to pretend that he can bring peace to this world.
na atajifanya kwamba anaweza kuleta amani hapa duniani.
And the Bible says when they think there is peace,
Na Biblia inasema wakati watakuwa wakifikiria kuko na amani,
then sudden destruction will come upon them.
mara moja tu uharibifu utakuja juu yao,
Because you cannot have peace unless the Prince of Peace is there.
kwa sababu hauwezi kuwa na amani isipokuwa mfalme wa amani awe hapo.
The Prince of Peace is Christ Jesus.
Na mfalme wa amani ni Bwana wetu Yesu Kristo.
When the prophet was asked a question by someone,
Wakati nabii aliulizwa swali na mtu fulani,
if the wars you have in this world will cease someday,
kama vita ambavyo tuko nazo hapa duniani zitaisha siku moja,
he said that will only happen in the millennium.
nabii akasema jambo hili litafanyika tu katika utawala wa miaka 1000.
Because you cannot have peace unless the Prince of Peace is there.
Kwa sababu huwezi kuwa na amani isipokuwa mfalme wa amani awe hapo.
And in the millennium, it is Christ who will be ruling.
Na katika utawala wa miaka 1000 ni Kristo atakuwa anatawala.
It is not these kings of the world or the presidents.
Si wafalme hawa wengine wa dunia,
It is Christ who is going to be ruling.
lakini ni Kristo atakuwa anatawala.
And that is the only way you can have peace in this world.
Na ni kwa njia hiyo peke yake tunaweza kuwa na amani hapa duniani.
People might try all means.
Watu wanaweza kujaribu njia zote,
They can have the United Nations.
wanaweza kuwa na muungano wa nchi zote za dunia,
They can have diplomats and whatever they want to have.
wanaweza kuwa na mabalozi na mambo yote ambao wanataka kuwa nayo,
We cannot have peace until Christ is crowned as King of Kings.
lakini hatuwezi kuwa na amani isipokuwa Kristo afanywe mfalme wa wafalme.
So when God decided to give this world a sign,
Kwa hivyo wakati Mungu aliamua kupatia dunia hii ishara,
the one we have just read in Isaiah 7,
ishara ambayo tumesoma katika Isaya 7, ilikuwa ni ishara ambayo ilikuwa ni ya unyenyekevu sana,
it was a very humble sign that the Messiah was going to be conceived in a virgin.
ya kwamba Mesia alikuwa apatikane kwa njia ya bikira,
And he was going to come forth,
na angekuja
and he was going to become the super sign.
na angekuwa yeye ndio ishara ambayo ni kuu zaidi.
The Messiah was going to be Emmanuel.
Mtiwa mafuta alikuwa awe Imanueli,
And Emmanuel means God with us.
na Imanueli inamaanisha Mungu pamoja nasi.
And that was to be the super sign for the world,
Na hiyo ndio ilikuwa iwe ishara ile kuu hapa duniani.
which is contrary to all the super signs that the men of the earth sought.
Na hii ni kinyume na zile ishara kuu ambazo watu wa dunia hii wakuu walikuwa wanatazamia.
And when this super sign came,
Na wakati ishara hii kuu ilikuja,
he did not come with pomp and ceremony.
hakuja kwa sherehe na shangwe, lakini alikuja kwa njia ya unyenyekevu sana.
He came in a very humble manner. He came through a virgin,
Alikuja kupitia kwa bikira,
and this virgin was a poor woman.
na bikira huu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa maskini.
Then when he was born into this world,
Na wakati alizaliwa hapa duniani, alikuwa anatembea kwa unyenyekevu sana.
he walked in humility. He walked in humility
Alikuwa anatembea kwa unyenyekevu
until his crucifixion.
mpaka wakati alisulubiwa.
He gave up his rights in order that we could have redemption.
Akapeana maisha yake ili tuweze kupata ukombozi.
But when he was here on earth,
Lakini wakati alikuwa hapa duniani
he manifested eternal life.
alidhihirisha maisha, uzima wa milele.
Uzima wa milele. He was God in human flesh.
Alikuwa Mungu kama amejivika mwili.
Emmanuel means God with us.
Imanueli ni kumaanisha Mungu pamoja nasi.
And he walked among men in all humility,
Na alitembea hapa katikati ya binadamu kwa njia ya unyenyekevu,
yet he manifested eternal life.
lakini alidhihirisha uzima wa umilele hapa duniani.
That is why in the first letter of John chapter 1,
Ndiposa katika barua ya kwanza ya Yohana 1, wakati Yohana anaandika anasema,
when John is writing, he says, we saw eternal life manifested.
tuliona ufalme wa umilele ukidhihirishwa.
We handled eternal life.
Tulishika ufalme wa umilele.
Because these are the people who walked with Jesus,
Kwa sababu hawa ni watu ambao walitembea pamoja na Yesu, na ufalme wa umilele ulikuwa ndani ya Kristo.
and eternal life was in Christ. The Bible says, he that has a son has life,
Biblia inasema yeye ambaye yuko na mwana yuko na uzima,
and he that does not have the Son does not have life.
na yule ambaye hana mwana hana uzima.
And even people like Nicodemus,
Na hata watu kama Nicodemus,
even though he was not an elect of God,
hata kama hakuwa mteule wa
He is one of the guys who are going to get eternal life at the second resurrection.
Yeye atakuwa mmoja wa wale watu ambao watapata ufalme wa milele katika kuzaliwa kwa kufufuka kwa pili.
Uzima wa milele.
Atapata uzima wa milele katika kufufuka kwa pili,
At the second resurrection, because he never got to understand the mystery of the new birth,
kwa sababu hakuelewa na siri hii ya kuzaliwa mara ya pili,
but he was a supporter of the cause of Christ.
lakini alikuwa anaunga mkono hiyo kazi ambayo Kristo alikuwa anafanya.
When he looked at Jesus,
Wakati alitazama Yesu,
he saw eternal life manifested.
aliona wa ufalme wa uzima wa milele ukidhihirishwa, kwa sababu alisema tunaamini,
Because he said, we believe. And by we, he was talking even about the other Pharisees.
na kusema tunaamini alikuwa anamaanisha Mafarisayo pia hawa wengine,
Because he was a member of the council.
kwa sababu yeye alikuwa mmoja wa kile kikundi cha Mafarisayo.
You know, the Sanhedrin.
Kile kikundi cha Mafarisayo kilikuwa ni kikundi cha kidini.
It was a religious organization. The Sanhedrin comprised the Pharisees and the Sadducees.
Kikundi hicho cha kidini kilikuwa ni Mafarisayo
Masadukayo.
na Masadukai.
And here Nicodemus is saying,
Na hapa Nikodemu anasema
there is no man who can do the things that you do
hakuna binadamu anaweza kufanya yale mambo huwa unafanya isipokuwa Mungu awe pamoja naye.
unless God is with him. So we know you are a teacher sent from God.
Kwa hivyo tunajua wewe ni mwalimu ambaye umetumwa kutoka kwa Mungu.
What was Nicodemus witnessing?
Nicodemus alikuwa anasema nini?
What was he seeing?
Alikuwa anaona nini?
He was seeing eternal life manifested in Christ.
Alikuwa anaona uzima wa milele ukidhihirishwa ndani ya Kristo.
The rich young ruler
Yule tajiri, kijana mdogo, yule kijana tajiri aliona ufalme wa milele ndani ya Kristo.
saw eternal life in Christ. He saw,
Aliona uzima wa milele ndani ya Kristo.
you know, Jesus was a mystical person.
Aliona miujiza.
Mystical. Alikuwa mtu wa kisiri, asieleweka.
Alikuwa mtu wa kisiri asiyeeleweka.
He was a mysterious person.
Alikuwa mtu wa kisiri,
And this boy saw that this man had something that he did not have.
na mfalme huyu akaona kijana huyu ako na kitu ambacho yeye hana.
So he went to Jesus to seek eternal life, but on his own terms.
Kwa hivyo alienda kwa Yesu Kristo ili apate uzima wa milele, lakini kwa hatua, kwa njia zake, kwa masharti yake mwenyewe.
Kwa masharti So he was not able to do what Jesus told him.
Kwa hivyo hakuweza kufanya yale ambayo Yesu alimwagiza afanye.
And eventually we know that he got lost.
Na mwishowe tunajua alipotea.
Because you don't come to God on your own terms,
Kwa sababu hukuji kwa Mungu kwa masharti yako mwenyewe,
you come to God on his own terms.
lakini unakuja kwa Mungu kwa masharti yake mwenyewe.
Jesus told him to sell his property
Yesu Kristo akamwambia auze vitu zake zote na apeane pesa hizo kwa wale maskini
and distribute the money to the poor and follow him so that you would inherit eternal life.
na amfuate Yesu ili apate kupata uzima wa milele.
But the Bible says the man became very sad.
Lakini Biblia inasema mtu huyu akakasirika sana,
He could not entertain the idea of parting with his property and his riches.
kwa sababu hangefikiria ni aje anaweza kuuza vitu zake zote.
He wanted to have eternal life
Alitaka awe na uzima wa milele
and serve Mammon at the same time.
na pia atumikie pesa wakati mmoja.
And that could not happen
Na jambo hilo halingefanyika
because Jesus said you cannot have two masters.
kwa sababu Yesu Kristo alisema huwezi kuwa na viongozi wawili,
You are going to hate one and love the other.
kwa sababu utampenda mmoja na udharau yule mwingine.
So God gave them this super sign, which was God in human flesh.
Kwa hivyo Mungu akawapa ishara hii kuu ambayo ilikuwa ni Mungu katika mwili wa binadamu,
And Jesus was a manifestation of eternal life.
na Yesu Kristo alikuwa ni madhihirisho ya ufao ya uzima wa milele.
He was a super sign.
Yeye ndio alikuwa ile ishara kuu,
He did things which no other man could do.
na alifanya mambo ambayo hakuna binadamu mwingine angefanya.
And eventually he surrendered himself,
Na mwishowe akajipeana mwenyewe, yeye huo ishara hiyo kuu, na akafa msalabani
he the super sign, and died on the cross in order to bring many sons to glory,
ili aweze kuleta wana wengi katika utukufu,
in order to make us super signs as well,
ili aweze kutufanya hata sisi pia ishara kuu, kuwa ishara kuu,
in order to redeem us.
ili aweze kutukomboa.
We were in the pit,
Tulikuwa kwenye shimo
and he came to redeem us from the pit
na akaja kutukomboa kututoa kwenye shimo hilo
so that we could go back to our inheritance.
ili tuweze kurudi katika urithi wetu.
He was a super sign,
Yeye ndio alikuwa ishara ile kuu,
and he is one who wrought a redemption for humanity.
na yeye ndiye alileta ukombozi kwa binadamu.
What is a super sign?
Ishara kuu ni nini?
It is when God is manifested in flesh.
Ni wakati Mungu anadhihirishwa katika mwili wa nyama.
When God is manifested in flesh,
Wakati Mungu anadhihirishwa kwenye mwili wa damu na nyama, hiyo ndio ishara kuu.
that is a super sign. And that is why
Na hiyo ndio sababu
somewhere in the epistle of John, in one of the epistles of John,
mahali katika hizo barua za Yohana, Biblia inasema ya kwamba roho yoyote
the Bible says, any spirit which does not confess that Jesus Christ is come in the flesh,
ambayo haikiri ya kwamba Yesu Kristo anakuja kwa njia ya mwili, amekuja kwa njia ya mwili, hiyo roho ni ya yule mwovu.
amekuja, is of the evil one. And then here we have to be very careful,
Na hapa lazima tuwe waangalifu sana,
because we are not talking about the history of Calvary.
kwa sababu hatuongei kuhusu historia ya msalaba Calvary.
We are talking about Christ being made flesh in every age.
Tunaongea kuhusu Kristo akifanywa mwili katika kila kizazi.
Like today, he becomes flesh in his bride.
Kama siku hii ya leo anakuwa mwili kwenye bibi harusi wake.
So if a man denies that Christ is come in the flesh in the form of the bride,
Kwa hivyo kama mtu anaweza kukana ya kwamba Kristo ameshuka kwa njia ya mwili katika njia ya bibi harusi,
that man is being used of the enemy.
mtu huyu anatumiwa na muovu,
Because Christ is come in the flesh today, but in the flesh of the bride.
kwa sababu Kristo amekuja kwa njia ya mwili, lakini katika mwili wa bibi harusi.
And the bride is the true church of Jesus
Na bibi harusi ni kanisa la ukweli la Yesu Kristo ambalo linapokea kuzaliwa mara ya pili.
that gets a new birth. So Christ was the super sign.
Kwa hivyo Kristo alikuwa ndiye ishara kuu.
Another thing is that when God sends a prophet,
Na jambo lingine ni ya kwamba wakati Mungu anatuma nabii,
that prophet is a sign to the people.
nabii huo ndiye ishara kwa watu.
Because that prophet,
Kwa sababu nabii huo,
God by sending a prophet signifies
Mungu kwa kutuma nabii inaonyesha ya kwamba anataka kuongea.
he is about to speak. God is about to speak,
Mungu anataka kuongea,
and that prophet is the mouthpiece of God.
na nabii huo ndiye mdomo ambao Mungu anatumia kuongea.
So the coming of the prophet is a sign that God is about to speak.
Kwa hivyo kuja kwa nabii ni ishara ya kwamba Mungu anataka kuongea, na kuja kwa nabii
And the coming of a prophet is also a sign of oncoming judgment.
pia ni ishara ya hukumu ambayo inakuja.
It shows that judgment is imminent.
Inaonyesha ya kwamba hukumu imefika,
And today God has sent us a prophet.
na siku hii ya leo Mungu ametutumia nabii.
And when God sent the prophet,
Na wakati Mungu anatuma nabii,
when God sent the prophet in this age,
na wakati Mungu alituma nabii kizazi hiki,
the prophet spoke the thoughts of God.
nabii alinena mawazo ya Mungu.
And today we have the original thoughts of God about redemption.
Na siku hii ya leo tuko na yale mawazo ya asili ya Mungu kuhusu ukombozi.
We can see what God had in his heart before the foundation of the world.
Tunaweza kuona yale Mungu alikuwa nayo kwenye mawazo yake kabla ya misingi ya ulimwengu.
We can see the plan of redemption.
Tunaweza kuona mpango wa ukombozi.
We can see our place in this plan of redemption
Tunaweza kuona mahali petu katika mpango huu wa Mungu wa ukombozi,
because a prophet spoke the thoughts of God.
kwa sababu nabii alinena mawazo ya Mungu.
And you see, when a thought is spoken, it becomes a word.
Na wakati wazo linanenwa linakuwa neno.
And when the prophet spoke,
Na wakati nabii alinena,
it also showed that judgment was oncoming.
jambo hili ilionyesha ya kwamba hukumu inakuja.
That is why in 1864 he threw a rock into the air,
Ndiposa mwaka wa 64 alirusha mawe huko angani,
and that was the start of judgment coming upon the earth.
na hiyo ilikuwa ni kuanza kwa hukumu kuja hapa duniani.
Tidal waves started. Tidal waves, mawimbi baharini.
Mawingu baharini yakaanza, mawimbi baharini yakaanza, mawimbi baharini ikaanza,
Mawimbi. Tidal waves started in the ocean, and 2 days later, Alaska almost sank in the sea.
na baada ya siku mbili Alaska karibu izame kwenye ziwa,
Because a prophet is a sign of oncoming judgment.
kwa sababu nabii ni ishara ya hukumu ambayo inakuja.
Then we have this cloud here.
Tena tuna wingu hili hapa.
First, it was a vision which the prophet saw.
Kwanza ilikuwa ni ono ambalo nabii aliona,
And then it materialized
na kisha ikafikia mahali
when the prophet met the seven spirits of God, the seven angels,
wakati nabii alikutana na roho saba za Mungu, wa malaika saba wa Mungu pale Tucson, Arizona,
in Tucson, Arizona, and he was given the commission to come and preach the seven seals for God.
na akapewa kazi ya kuja kuhubiri ile mihuri saba ya Mungu.
The seven seals were opened.
Mihuri saba ikafunuliwa,
And when he saw this vision,
na wakati nabii aliona ono hili,
before This vision actualized,
Kabla ya ono hili kuwafikia, alihubiri ujumbe.
he delivered a message. Is it the sign of the end, sir?
Hii ndio ishara ya mwisho, mabwana, hii ndio ishara ya mwisho.
Is this cloud here the sign of the end?
Wingu hili ndio ishara ya mwisho.
Because we see in Matthew 24 verse 30,
Kwa sababu tunaona katika Mathayo 24 mstari wa 30,
when Jesus was answering the three questions,
wakati Yesu alikuwa anajibu yale maswali matatu,
the disciples asked him three questions
wanafunzi wake walimuuliza maswali matatu katika Mathayo 24.
in Matthew 24. The first one was when the temple would be destroyed.
Swali la kwanza lilikuwa hekalu itaharibiwa wakati gani?
And the second was the sign of his coming
Na swali la pili lilikuwa ni ishara ya kuja kwa Bwana na ya mwisho wa dunia.
and of the end of the world. And he answered the three questions.
Na Yesu Kristo akajibu swali hizo zote tatu,
Because the temple was going to be destroyed
kwa sababu hekalu ilikuwa iharibiwe
when the Gentile armies would come and surround Jerusalem.
wakati wapiganaji wa mataifa watazunguka Yerusalemu.
They were led by General Titus.
Walikuwa wanaongozwa na mkubwa wao alikuwa anaitwa Titus,
And they destroyed Jerusalem in AD 70.
na wakaharibu Jerusalem kabisa mwaka wa 70,
And very many Jews were killed and the rest were scattered all over the world.
na Wayahudi wengi sana wakauawa na wengine wote wakakusanywa katika kote duniani.
It was not until the 1940s that the Jews started going back to their homeland.
Kufikia mwaka wa 1940 ndio Wayahudi walianza kurudi kwao nyumbani.
Yes, they started coming from the dispersion back to the homeland.
Wakaanza kutoka mahali ambapo walikuwa wamewekwa duniani kote, wakaanza kurudi kwao nyumbani.
And when Jesus was answering the second question,
Na wakati Yesu alikuwa anajibu swali la pili,
he said that the sign of his coming would be a cloud.
alisema ya kwamba ishara ya kuja kwake itakuwa ni wingu.
And we have a cloud here.
Na tuko na wingu hapa,
And we have a cloud in Matthew 24 verse 30.
na tuko na wingu Mathayo 24 mstari wa 30.
And about the end of the world,
Na kuhusu mwisho wa dunia
he started speaking about the fig tree,
akaanza kuongea mambo ya
mtini, which is Israel, and the conditions which were there in the time of Noah.
mtini ambayo ni Israel, na yale mambo ambayo yalikuwa wakati wa Nuhu.
Those conditions were to repeat in the last days
Akasema mambo hayo yalikuwa wakati wa Nuhu yalikuwa yajirudie wakati wa mwisho,
to show we have come to the end of this dispensation.
kuonyesha ya kwamba tumefika mwisho wakati huu wa mwisho.
So when the prophet saw this cloud here, the seven angels,
Kwa hivyo wakati nabii aliona wingu hili, malaika saba
which is indeed the seven spirits of God,
ambazo ni zile roho saba za Mungu, kwa sababu Mungu ni roho saba,
because God is seven spirits, but they are not seven separate spirits.
lakini si roho saba ambazo ziko kando kando, lakini ni roho mmoja,
It is only one spirit, because the Bible says in John chapter 4 and verse 24,
kwa sababu Biblia inasema Yohana
verse 24, God is a, John 4.
5:24,
It is John 4.
Yohana 4
John 4 verse 24 says,
laini ya 24 inasema ya kwamba Mungu ni roho.
God is a spirit. So when we talk about the seven spirits,
Kwa hivyo tukiongea mambo ya roho saba,
and there the Bible says God is a spirit,
na pale Biblia inasema Mungu ni roho ambayo ni moja, nabii anatueleza
which is singular, the prophet tells us it is not seven separated spirits.
ya kwamba si roho saba ambazo ziko kando kando,
It is the one spirit of God manifested in a sevenfold manner.
lakini ni roho mmoja wa Mungu akidhihirishwa kwa njia saba.
It is one rainbow in seven colors.
Ni upinde mmoja ambao uko na rangi saba,
And those seven spirits make this cloud.
na hizo roho saba ndizo zilikuwa zimetengeneza wingu hili,
And this cloud is the mighty angel.
na wingu hili ni malaika mkuu.
This is Melchizedek,
Huyu ni Melkizedeki, Mungu akiwa na mwili.
God in a word body. And when the prophet saw this,
Na wakati nabii aliona hii
he said, "Sirs, is this the end?
akasema,
Mabwana,
mabwana, huu ni ishara ya mwisho hii.
is this a sign of the end?"
Hii ndio ishara ya mwisho.
And you see, when this one came,
Na unaona wakati huu alikuja,
it was heralding the end of time.
ilikuwa inaonyesha ni mwisho wa wakati.
But this is not the final sign.
Lakini hii sio ishara ya mwisho.
I want you to understand that this is not the very final sign,
Ninataka uelewe hii sio ishara ya mwisho kabisa, kwa sababu ishara ya mwisho na ambayo ni ishara kuu
because the final sign, and which is a super sign, must always be God in flesh.
ni lazima iwe ni Mungu akiwa katika mwili.
This must be leading us somewhere.
Hii lazima inatuongoza mahali.
When the Magi followed the star from the east,
Wakati mamajuzi walifuata ile nyota kutoka pale mashariki,
Mama Jews, they were led to where the Messiah was.
waliongozwa mpaka mahali Mesaya alikuwa,
And they came and hailed the Messiah and they offered their gifts.
na wakakuja wakashika Mesaya na wakampatia zawadi zao.
So the destination of that star
Kwa hivyo mwisho wa hiyo nyota ilikuwa ni neno limefanyika mwili.
was the Word made flesh. The wise men were led to the Word made flesh.
Mamajuzi waliongozwa katika neno ambalo limefanywa mwili.
And this cloud here is a sign.
Na wingu hili ni ishara
It has been leading somewhere.
imekuwa ikituongoza mahali.
And this cloud must lead us to where the Word is made flesh.
Na wingu hili lazima lituongoze mahali ambapo neno linafanyika mwili.
And when that Word becomes flesh,
Na wakati neno hilo linafanyika mwili,
that becomes the final sign to this age,
hiyo inakuwa ndio ishara ya mwisho wakati huu,
and it becomes the super sign in our age.
na inakuwa ndio ishara kuu katika kizazi hiki chetu.
When Elohim came in Genesis 18,
Wakati Elohimu alikuja Mwanzo 18,
no, that was the end of dispensation because he was going to destroy Sodom.
hiyo ndio ilikuwa mwisho wakati huu, kwa sababu alikuwa anaharibu Sodom.
And he came with the intention of fulfilling the promise to Abraham and Sarah.
Na alikuja akiwa na nia ya kutimizia Ibrahimu ahadi.
It was actually God in human flesh
Ilikuwa ni Mungu kama amejivika mwili,
manifested there for a few minutes together with two angels
akidhihirishwa hapo kwa dakika chache pamoja na malaika wawili
before Sodom was destroyed the next morning.
kabla Sodom iangamizwe siku hii nyingine asubuhi.
And that whole setup was a picture for the last days,
Na mpango huo wote ulikuwa ni picha wakati huu wa mwisho,
that the Son of Man would be revealed again.
wakati mwana wa Adamu atafunuliwa tena.
And Jesus referred to Genesis 18
Na Yesu Kristo akaongea kuhusu Mwanzo 18,
when he referred to the coming of the Son at the end of the church age
wakati alikuwa anaongea kuhusu kuja kwa mwana katika mwisho wa wakati wa nyakati ya kanisa pale Luka 17.
in Luke chapter 17. So this cloud is just like when Elohim came to Abraham.
Kwa hivyo wingu hili ni kama wakati Elohimu alikuja kwa Ibrahimu.
You see, that was a sign of the end.
Unaona, hiyo ilikuwa ni ishara ya mwisho,
Because he came and told Abraham, I'm going to destroy Sodom and Gomorrah.
kwa sababu alikuja akaambia Ibrahimu ya kwamba nitaangamiza Sodom na Gomora.
Sodom and Gomorrah were a picture of this evil world today.
Sodom na Gomora ilikuwa ni picha ya dunia hii ovu siku hii ya leo.
They were two cities,
Ilikuwa ni miji miwili,
but they were a picture of what was going to happen in the last days.
lakini ilikuwa ni picha ya yale mambo ambayo yatatokea siku za mwisho.
Today, Sodom is not an isolated city or one location somewhere.
Siku hii ya mwisho, Sodom si mji fulani mahali fulani, lakini ni dunia yote ni Sodom,
The entire world is Sodom. Homosexuality is all over the world.
kwa sababu wanaume kwenda na wanaume wengine iko kote duniani,
Moral perversion is all over the world.
maovu yamejaa kote duniani.
But we still have the seed of Abraham amidst all this.
Lakini tuko na mbegu ya Ibrahimu hata dunia ikiwa hivyo,
And even though they are in this world physically,
na hata kama kimwili wako dunia hii,
they are very far from what is happening in the world.
wako mbali sana na mambo ambayo yanafanyika hapa duniani.
They are hidden away in Christ.
Wamefichwa ndani ya Kristo.
That is why the Bible says, we are in this world, but we are not of the world.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba tuko dunia hii, lakini sisi si wa dunia hii.
We are separated people,
Tumetenganishwa, ni watu ambao tumewekwa kando.
a holy priesthood,
Ukuhani ambao ni ukuhani ambao ni mtakatifu,
and offering spiritual sacrifices.
na
Tunatoa dhabihu za kiroho.
tunatoa dhabihu ambazo ni za kiroho.
So when Elohim came to Abraham,
Kwa hivyo wakati Elohim alikuja kwa Ibrahimu,
and that was in Genesis 18,
na hii ilikuwa ni Mwanzo 18,
but that was not the last sign before the son came.
lakini hiyo ilikuwa ishara ya mwisho kabla mwana kuja.
The last sign before the son came,
Ishara ya mwisho kabla mwana kuja,
the promised son, Isaac,
yule mwana alikuwa ameahidiwa Isaka.
the last sign was in Genesis 21.
Ishara ya mwisho ilikuwa katika Mwanzo 21.
In Genesis 18,
Mwanzo 18,
the Lord said, I'll visit Sarah.
Bwana alisema ya kwamba nitamtembelea Sara.
I'll visit her at the time of life.
Nitamtembelea Sara wakati wa uzima.
That is Genesis 18.
Hiyo ilikuwa ni Mwanzo 18.
And in Genesis 21,
Na Mwanzo 21,
the Bible says, and the Lord visited Sarah,
Biblia inasema na Mungu akamtembelea Sara na Na Sara akapokea mimba, na Sara alikuwa ni kivuli cha bibi harusi,
and she conceived. And Sarah was a type of the bride. And conceiving means that life has come into the body.
na kupokea mbegu ni kuonyesha uzima ulikuja ndani yake,
And life in the body of the bride
na uzima ndani ya mwili wa bibi harusi
was the last sign before the son came forth, Isaac.
ndio ilikuwa ishara ya mwisho kabla mwana kuja ambaye ni Isaka.
And before Jesus Christ can come in a corporal body,
Na kabla Yesu Kristo akuja na mwili wa nyama na damu, ishara ya mwisho
the last sign is life in the bride.
ni uzima ndani ya bibi harusi.
The Word made flesh in his bride in this hour.
Neno likifanyika mwili katika bibi harusi wake wakati huu.
It's just like in the case of Mary.
Ni kama wakati tu wa Mary.
She was overshadowed by the cloud. Mariamu
Mariamu
alitua uvuli. She was overshadowed by the cloud
alitiwa uvuli na wingu na akalete Mesaya.
and she brought forth the Messiah. And today we have this cloud.
Na siku hii ya leo tuko na wingu hili.
This is what is hovering over the bride.
Wingu hili ndilo liko juu ya bibi harusi,
This is what overshadows the bride.
na hii ndio inatia uvuli ya bibi harusi.
And when she is quickened under this ministry,
Na wakati bibi harusi anawekwa uhai chini ya Mungu huu, chini ya Mungu,
under this supernatural God, under this cloud, this pillar of fire,
chini ya wingu hili ya mwali wa moto,
she brings forth the Messiah,
analeta mti wa mafuta,
and the Messiah is the anointed word in the bride.
na mti wa mafuta ni neno ambalo limetiwa mafuta katika bibi harusi.
Before we wind up, we are going to read a quotation from the message of Malachi 4.
Kabla tumalize, tutasoma nukuu kutoka ujumbe wa Malaki 4.
This message is called the Super Sign.
Ujumbe huu unaitwa ishara kuu.
There are quite a number of messages called Super Sign.
Kuna jumbe kadhaa ambazo zinaitwa ishara kuu,
This is one of them. Indeed, the last one he preached by that title.
lakini huu ndio ujumbe wa mwisho ambao alihubiri katika mahubiri haya ya ishara kuu.
Paragraph 111.
Aya 111.
Notice, Super Sign.
Tazama ishara kuu.
They have got Superman today.
Kuna watu ambao ni wakuu siku hii ya leo.
They have got fictions of Superman.
Kuna watu ambao ni wakuu siku hii ya leo.
Bandia, fictions.
Kuna watu bandia ambao ni wakuu,
You know, man-made things, eh?
mambo ambayo yametengenezwa na binadamu
All these kind of super things.
na mambo haya mengine yote ambayo ni makuu.
But the church has got a super sign.
Lakini kanisa liko na ishara kuu.
God back in the church manifested in human flesh.
Mungu amerudi kwa kanisa, anadhihirishwa akiwa na mwili wa wanyama.
God united with man.
Mungu ameshikana na binadamu
His sure super sign.
na ameonyesha ishara kuu,
No, ambayo haiwezi kukosea, eh?
ishara ambayo haiwezi kukosea.
Notice the eternal sign.
Tazama ishara hii ambayo ni ya umilele,
An unfailing sign.
ishara ambayo haiwezi kubadilika, kukosea, na haitakosea.
Kukosea. It will never fail. The word and man become one.
Neno na mtu wanakuwa kitu moja.
When God's word and man become one,
Wakati neno la Mungu na mtu wanakuwa kitu moja,
as John at the first chapter says,
kama Yohana 1 inavyosema ya kwamba mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu,
in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us.
likafanywa mwili na likaishi pamoja nasi.
That is a super sign.
Hiyo ni ishara kuu.
Oh, if that was a super sign of that day,
Kama hiyo ndio ilikuwa ishara kuu ya siku hiyo,
when that same spirit that was on Christ comes into his church
wakati Roho huyo huyo aliyekuwa ndani ya Kristo anapokuja kwa kanisa lake
to manifest the written word for today,
kudhihirisha neno ambalo limeandikwa siku hii ya leo, hiyo itakuwa bado ndio ishara kuu.
that is still the super sign. The church can have the sign of the council.
Kanisa inaweza kuwa na ishara ya muungano huu wa makanisa.
Now here he is talking about the worldly church.
Sasa nabii hapa anaongeza kuhusu kanisa la dunia.
Paragraph 114 is about the worldly church.
Aya 114 naongea kuhusu kanisa la dunia.
They have all kinds of super signs which are fake.
Wako na aina nyingi sana za ishara ambazo ni za uongo.
The church can have the sign of the council,
Kanisa inaweza kuwa na ishara hiyo ya muungano,
all of them getting together for a fake world peace.
wote wakishikana pamoja kwa sababu ya imani ambayo si ya amani ambayo si ya ukweli,
And all they want to be.
na yote ambayo wanataka kuwa.
The Baptists can say we got a million four in 44.
Wa Baptist wanaweza kusema
We got a million more
tuko na milioni zaidi Mwaka wa 44.
in 1944. Because you know, denominations are looking for members, not for the sons and daughters of God.
Kwa sababu dini zinatafuta washirika wengi, lakini sio wana na binti wa Mungu.
The Methodists can make any kind of brags they want to,
Methodist nao wanaweza kutengeneza yale mambo wanataka kutengeneza,
oneness or trinities or whatever they may be.
umoja ama utatu ama vyovyote tu wanaweza kuwa,
But the super sign is still,
lakini ishara kuu,
God ever remains true to that super sign.
Mungu anakuwa wa ukweli kabisa katika ishara hiyo kuu.
I want you to see what the super sign is.
Ninataka uone ishara hii kuu ni nini.
God ever remains true to that super sign.
Mungu wakati wote anabaki na hiyo ishara kuu, kwa sababu ni Mungu akiwa kwenye binadamu akidhihirisha neno lake ambalo limeandikwa.
It is God in man manifesting his written word. When the Holy Ghost has come upon you,
Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako,
he revealed these things to you, show them to you,
atafunua mambo hayo, atakuonyesha mambo hayo, na atakuonyesha mambo ambayo yanakuja.
and will show you things to come. Hebrews 13:8,
Waibrania 13:8,
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo ndiye jana, leo na hata milele.
Exactly. Ni hivyo hasa.
Ni hivyo hasa.
So you see, the super sign is God in human flesh.
Kwa hivyo ishara hii kuu ni Mungu akiwa amejivika mwili.
And today God becomes flesh
Na siku hii ya leo Mungu anakuwa mwili kwa njia ya bibi harusi.
in the form of his bride. That is why in Revelation 10 verse 8 to 11,
Ndiposa katika Ufunuo 10:8 mpaka 11
you can see the invitation to read the book.
unaweza kuona kualikwa kula ile kitabu.
John is invited to read the book.
Yohana anaalikwa ale kitabu, anachukua kitabu kutoka mkono wa malaika,
He takes the book from the angel's hand. And John there is a representation of the Omega Bride.
na Yohana pale anawakilisha bibi harusi wakati huu wa mwisho.
And when he eats up the book,
Na wakati Yohana anakula hicho kitabu,
that means when the bride eats up the book,
na hivyo ni kumaanisha wakati bibi harusi anakula kitabu, anakuwa neno kama limefanyika mwili.
she becomes the Word made flesh. So she becomes the voice of God on earth.
Kwa hivyo anakuwa yeye ndiye sauti ya Mungu hapa duniani, na hiyo ndiyo ishara kuu.
And that is a super sign. Not the things that people are trying to manufacture in this hour.
Si yale mambo watu wanajaribu kujitengenezea wakati huu.
The super sign is the Holy Ghost quickening the word in the bride.
Ishara kuu ni Roho Mtakatifu akiweka hai neno lake ndani ya bibi harusi.
And that super sign is also the final sign.
Na ishara hii kuu pia ndio ishara ya mwisho.
We are going to read one scripture
Tutasoma andiko moja,
in Matthew 24.
Mathayo 24,
And then we close out.
na kisha tutafunga.
We are going to read in Matthew 24 and verse 14. We are not going to read other scriptures. And the Bible says, this is Jesus talking in Matthew 24.
Na huyu ni Yesu akinena Mathayo 24,
He is revealing the seven seals because you know the seven seals are also in Matthew 24.
anafunua mihuri saba, kwa sababu mihuri saba iko pia katika Mathayo 20.
We know the seals are in Revelation 6
Tunajua ya kwamba mihuri iko katika Ufunuo 6
and Revelation 8
na Ufunuo 8
in symbol form.
kwa njia
Mifano.
ya mifano.
But in Matthew 24,
Lakini katika Mathayo 24
we have the seven seals
tuna mihuri saba
in the form of short explanations.
kwa njia ya kuelezewa na njia fupi.
So verse 14 says,
Kwa hivyo 14 inasema,
and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come.
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
And then who is going to preach the gospel?
Na nani atahubiri habari hii njema?
It is just like on the day of Pentecost.
Ni kama ile siku ya Pentecost.
Just before Pentecost, Jesus told the disciples
Kabla Pentecost itokee, Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake ya kwamba wagojee Jerusalem
to wait in Jerusalem until they are endued with power from on high.
mpaka wavikwe nguvu kutoka juu,
Then they are going to be his witnesses everywhere.
na kutoka hapo watakuwa mashahidi wake mahali pote.
In this hour, God has unveiled his word.
Na wakati huwa mwisho Mungu amefunua neno lake, mihuri saba imefunuliwa, na chini ya muhuri wa saba
The seven seals are broken. Under the seventh seal, the The life of Jesus Christ comes into the bride.
Uzima wa Yesu Kristo unakuja kwa bibi harusi,
That makes the bride the super sign,
na hiyo inafanya bibi harusi kuwa ishara kuu,
and it is also the final sign,
na pia inakuwa ndio ishara ya mwisho
and it is the voice of many waters.
na ndio sauti ya maji mengi.
And this voice of many waters
Na sauti hii ya maji mengi ni bibi harusi wa Yesu Kristo
is the bride of Jesus Christ witnessing this world, all this gospel all over the world,
akitoa ushuhuda wa injili hii kote duniani, akitoa ushuhuda kote duniani
testifying all over the world, under the power of the Holy Ghost.
chini ya nguvu za Roho Mtakatifu.
That is the final sign before the end of the Gentile dispensation.
Hiyo ndio ishara ya mwisho kabla ya kuisha kwa kizazi hiki cha watu wa mataifa.
And the gospel is not what has been broadcast by denominations.
Na habari njema si ile ambayo inahubiriwa na madhehebu,
Because you know very well that is not the gospel. That is another gospel.
kwa sababu tunajua hiyo sio habari njema, hiyo ni habari nyingine.
We are talking of the gospel of Jesus Christ.
Tunaongea juu ya habari njema ya Yesu Kristo.
The seven seals are revealed.
Mihuri saba imefunuliwa, siri za Mungu zimefunuliwa,
The mysteries of God are revealed. They come into the hearts of the bride,
na zinakuja katika mioyo ya bibi harusi na zinawekwa hai na Roho Mtakatifu.
and they are quickened by the Holy Ghost. That is the gospel in this hour.
Hiyo ndio habari njema wakati huu.
So the bride testifies all over the world.
Kwa hivyo bibi harusi anatoa ushuhuda kote duniani.
That is why the prophet says
Ndiposa nabii anasema
that just before the rapture,
ya kwamba kabla unyakuzi utokee,
the bride will have a ministry of preaching to the eternally lost
bibi harusi atakuwa na huduma ya kuhubiria wale ambao wamepotea milele
and who are walking the face of the earth today.
na wale ambao wanatembea uso huu wa duniani wakati huu, lakini ni nafsi ambazo ziko kifungoni
But they are already souls in prison because they cannot accept the word of God which liberates somebody.
kwa sababu hawawezi kupokea neno la Mungu ambalo linakomboa mtu, linaweka mtu huru.
One of the three folds of the third pull,
Moja ya zile sehemu tatu
za mvuto wa tatu, is preaching to the eternally lost.
za mvuto wa tatu ni kuhubiria wale ambao wamepotea umilele,
Because the third pull of the ministry
kwa sababu mvuto wa tatu wa huduma iko katika hatua tatu, njia tatu.
is in a threefold manner. One fold is speaking the word,
Njia moja ni kunena neno,
like how the prophet created the squirrels,
kama vile nabii aliumba misongareli,
and the other things which happened under that.
na yale mambo mengine yalifanyika chini ya hiyo.
Another fold is opening of the mysteries of God, the seven seals.
Na sehemu nyingine ni kufunuliwa kwa siri za Mungu,
And another fold of the third pull is preaching to the eternally lost.
na sehemu nyingine ya mvuto wa tatu ni kuhubiria wale ambao wamepotea milele.
Of those three folds, the prophet accomplished two.
Katika sehemu hizo tatu nabii alitimiza mbili.
He had the spoken word,
Alikuwa na neno la kunena
and he brought forth the revelation of the mysteries of God.
na alileta ufunuo wa siri za Mungu,
But he never preached to the eternal lost
lakini hakuhubiria wale wamepotea umilele
because the hour was not yet come.
kwa sababu wakati hauko umefika.
That part was to be accomplished in the bride.
Sehemu hiyo ilikuwa ifanywe na bibi harusi.
So in this hour,
Kwa hivyo saa hii
when the life of the Messiah comes to the bride,
wakati uzima wa mtu wa mafuta unakuja kwa bibi harusi, na bibi harusi anaenda duniani akitoa ushuhuda, akihubiria wale wamepotea umilele, yeye ndiye atakuwa ishara ya mwisho katika kizazi hiki, wakati huu wa mataifa,
and the bride goes forth testifying and preaching to the eternally lost, she is the final sign to the Gentile dispensation, and she is also the super sign.
na pia yeye ndio ishara kuu.
That is why when the bride testifies to the eternally lost,
Ndiposa wakati bibi harusi anatoa ushuhuda kwa wale wamepotea umilele,
the thing which is going to happen next
kile kitu ambacho kitatokea baada ya hiyo
is the resurrection of the church age saints.
itakuwa ni kufufuka kwa kanisa na watakatifu.
They come back in glorified bodies,
Watakuja wakiwa na mili ya utukufu,
and our own bodies are going to be changed,
nayo mili yetu wenyewe itabadilishwa
and we are going to change dimension.
na tutabadilisha eneo.
We shall go to the seventh dimension for the marriage supper of the Lamb.
Tutaenda katika eneo ya saba katika harusi ya mwana kondoo.
Karamu ya harusi.
Katika karamu ya harusi ya mwana kondoo.
So, brother, sister, as we sit under this message,
Kwa hivyo ndugu na dada, tunapoketi chini ya ujumbe huu
and the word is ministered to us,
na neno la Mungu linanenwa kwetu na linamwagiliwa maji na Roho Mtakatifu, mwishowe neno litafanyika mwili.
and watered by the Holy Ghost, eventually the word becomes flesh. And that is a super sign in this age.
Na hiyo ndio ishara kuu wakati huu, Mungu akiwa amejivika mwili wa binadamu,
God in human flesh, not God in the skies in the form of a cloud,
sio Mungu akiwa mawinguni kwa njia ya wingu,
but God in human flesh in the form of the bride.
lakini Mungu akiwa na mwili wa binadamu katika njia ya bibi harusi.
And that is also the final voice, the final sign.
Na pia hiyo ndio ishara ya mwisho,
Because when the bride has this life of Christ,
kwa sababu wakati bibi harusi ako na uzima huu wa Kristo,
she is a final voice to the final age.
yeye ndiyo sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
That is why you see in Revelation 2:17,
Ndiposa unaona katika Ufunuo 22:17,
the bride and the Spirit are in union,
bibi harusi na Roho wako pamoja,
and the bride and the Spirit are giving an invitation to the people out there to come.
na bibi harusi na Roho wanaitana mwaliko kwa watu ambao wako nje waje.
For anybody who desires to come and have eternal life.
Kwa mtu yoyote ambaye anataka kuja awe na uzima wa milele.
The bride is a final sign,
Bibi harusi ndiye ishara ya mwisho,
and she is a super sign in this hour.
na yeye ndiye ishara kuu saa hii tunayoishi.
That's right.
Hiyo ni ukweli.
So let us take our position in the economy of God
Kwa hivyo tuchukue nafasi yetu katika uchumi wa Mungu
by coming under preeminences to the Holy Ghost, to the revealed word.
kwa kukuja chini ya utangulizi wa Roho Mtakatifu katika neno hili ambalo limefunuliwa.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of your goodness and your mercy. We thank you, Father, because of the word. This word is the truth. And the men of this world have always sought a super sign, and they have always had fake super signs. When Christ came, he was that super sign that is meant for humanity. And in our day, Father, we know the super sign once again must be God in flesh, in the form of his bride. So we are here, Father, and I ask you to help each one of us, Father, to surrender ourselves to you so that you may work in us your will, so that we may become the very expression of Jesus Christ in this hour. You say that when we see the bride of Christ manifesting Christ in this hour, this will show the achievement of Calvary, that Jesus died to have a church which is like him, a church which is in his very image, a church which is a token to the world. That is the achievement of Calvary. And I pray that help us, Father, to be that in this hour, in the name of Jesus Christ. We have challenges in our characters. We have personal struggles, but our help comes from you. And I pray that you are going to minister to every brother and every sister and give them victory, Father, even over character weaknesses which are in our lives. The Bible says that your strength is made perfect in our weakness. Let your strength now, Father, be made perfect in us. Let the Holy Ghost energize the inner man in every one of us. Today, Father, I ask you to touch those who are sick in their bodies. Heal them in the name of Jesus Christ, because we are beneficiaries of the atonement. And all the other needs which are in our lives, I invite you, Father, to supply every need, Father, not wants, but our needs, Father. Supply every need according to your riches which are in glory. We give you the glory and the honor, Father, and we ask you, Father, to have the oversight and the preeminences and the exclusive rights in our lives. For we pray in the name of Jesus Christ. Amen. May you have a nice time,
Uwe na wakati mzuri
and may the Lord guide you in all things.
na Bwana akuongoze katika mambo yote.
Shalom.
Amani.